Nataka niulize swala langu moja, mimi mtoto mdogo sana.
Ndio.
Kuna safari ya kwenda Kariakoo.
Ndio.
Kuna mmoja yupo Banana, mmoja yupo Tazara, nani mwenye mbio? Sasa yeye akashindwa klabu bingwa.
Ndio.
Katolewa kunako viwete zake, ndio yuko chini kunako viwete. Anaambia Simba sio timu. Unanitia akilini, naingia akilini kweli? Watu mnuse mdomo. Tunauliza, mmoja anakwenda Kariakoo, mmoja yuko Tazara, mmoja yuko hapa Banani, nani mwenye mbio?
Mnijibie nyie jamani.
Hebu jibini hapa. Watazara.
Mzee anakujibu, anakujibu.
Mmoja yupo wapi?
Mmoja yupo Tazara, mmoja yupo hapa Banana, nani mwenye mbio?
Mwenye mbio yuko Tazara, si tunaenda Kariakoo?
Sasa Simba mwenye mbio. Kwa sababu gani kaingia hakutolewa kunako wanaume wenzake? Yuko kunako shirikisho, maana shirikisho umoja akina mama tunasema ule. Wako shirikisho.
Bwana, bwana.
Ule umoja
Sawa sawa sawa. Kwa hiyo yeye katika tafsiri yake shirikisho umoja wa kina mama. Na yeye kule shirikisho alikaa mara ngapi? Akawa anafika hiyo robo mara ngapi shirikisho? Kafika robo mara ngapi shirikisho?
Uko shirikisho umekaa mara ngapi?
Alikuwa anavaa pampasi au vipi?
kwa kifaa.
Sema historia haina nafasi kwenye soka.
Sasa
Bwana, wanasema historia haina nafasi kwenye soka.
Historia ina nafasi kwa sababu tulia, kaka niachie kidogo. Tunaambiwa Yanga bingwa wa historia. Nini bingwa historia manake?
sasa
Bingwa mara zote.
Bana, ngoja tuliza. Sasa yeye mimi natukwambia hivi. Kule Simba kipindi kile tulifika, tulishindwa. Tulia. Kipindi kile tulipofika kule, kweli tulikuwa tulishindwa. Tulia.
Mzee ameaga bwana. Mzee ameaga. Sasa tuzungumze na wanaotutazama kule. Tuzungumze na wanaotutazama. Twende moja kwa moja kwenye kikosi chako. Mlianza vibaya, mmepoteza michezo miwili mtawalia ya kwenye kundi ambalo mpo kwenye michuano ya klabu bingwa barani ya Afrika. Hivi sasa mmefufukia nchini Uganda mbele ya Vipers ambaye mnakuja kukutana naye tena kwenye dimba la nyumbani. Binafsi unaona matumaini yakiwa ni makubwa kiasi gani kwa chama lako?
Kwanza mimi matumaini, kwanza matumaini hapa nina pointi 6.
Ndio?
Nyumbani, yule kiwete nampiga, yule mlemavu nammaliza.
Ndio?
Maana pale pana vyote na mlemavu. Yule alionipiga kule mimi hakunifunga. Ni sasa na kunguru kumnyea mwanadamu si shabaha.
Horoya huyo.
Hakunifunga mimi yule. Alinyea tu mara moja nikatawaza hivi basi. Ila hapa nakuja kummaliza. Kwa maana na pointi zangu 3, 6 hapa na kule 3, 9. Yule kule nitenda pambana naye.
Raja Casablanca.
Yule Raja, yule ndo nitenda pambana naye. Yule Raja. Lakini Raja vile vile kama kimpira, mimi ni mwana mpira, nimetumia mpira miaka 12, nampa heshima yake Raja mzuri.
Kwa tafsiri hiyo unaenda kupambana, unaenda umenyoosha mikono, umekubali.
Ngoja. Nakwenda ngoja tulizana. Unaposikia kupambana na kama nyosha mkono ningetulia hapa.
Ndio.
Maana kupambana na kwenda kule kama alivyokuja hapa. Unapopambana mambo mawili yanatokea. Unashindwa ama unashindwa. Sasa kwa msingi nakwenda.
Tazame kule.
Kwa msingi nakwenda kupambana naye. Hapa pointi 9 nimemaliza. Lakini namwambia jirani yangu. Mwaka 60 na mimi sijajua historia. Miaka mmoja alifika pointi 4 tu aka kwenye makundi na anamalizia hapa hapa. Yule kunguru mweusi kule hamwezi.
Unamzungumzia TP
Hamwezi yule. Hizi pointi 4 kamaliza. Ndio historia yake. Yaani wanakwenda kwa historia. Yanga anatoka ana pointi 4 miaka yote. Na mara ikamalizia pointi zake 4.
kwamba kwa Mkapa hapa napo ana mechi.
Anamalizwa.
Kwa Mkapa
Hapa. Kwani kwa Mkapa nani?
na Bamako.
Anamalizwa. Anamalizwa hivi. Anamalizwa. Kwa timu gani?
Bwana, naambiwa hapa Yanga hawana timu ya kufurukuta mbele ya Bamako kwenye dimba la nyumbani, kwa maana ya kwa Mkapa. Yanga huioni ikifanya jambo mbele ya Bamako kwa Mkapa.
Haionekani. Kwa sababu gani? Kwanza nikaangalia.
Bamako ambaye ametafuta sare mbele ya Yanga akiwa nyumbani kwake.
Ndiyo, Bamako katafuta sare ikawa nyumbani kwake. Kweli katafuta sare ikawa yupi? Nyumbani kwake. Lakini hiyo ya kutafuta sare, yani naweza nikasema ni bahati mbaya tu. Sasa ni kama nafasi zaidi ya kama 6. Kakosa. Kwa maana hiyo kimchezo nampa kesho kutwa anashinda 3.
Kama mkeka inakubidi uweke au unaweka.
Mimi kama kuna mtu anajiwe mimi niweke pesa.
Bwana, kuna mwenye jiwe. Kuna mwenye jiwe hapo.
Yani jiwe tu, mimi niweke pesa.
Kwamba Yanga anakufa.
Anakufa. Michezo yote miwili hapa. Yule Yule anacheza naye kule, yule tena sisemi. Yule akija hapa, yule hata simtaji yule. Yule anakuja kuchukua tu maiti yake, sijui ataizikia wapi tu mwenyewe.
Bwana, sasa tuangazie zaidi upande wako. Upande wako, ratiba ilivyokaa na kundi lilivyokaa, bado unaona Simba mna nafasi kubwa,
Kubwa sana. Na nafasi kubwa sana.
inawatosha kabisa.
Nikiingia kwenye mpira yule wa jana tuliocheza naye juzi, nina uwezo wa kumpiga. Na Vipers.
Vipers.
Na yule niliocheza naye kule akanifunga. Na yeye mwenyewe kama umeangalia mpira, sina la kukwambia imetosha. Kama umeangalia mpira, sina la kukwambia imetosha. Kwa maana hiyo za pointi zangu 6 hapa zipo. Sina wasiwasi wowote.
Uhakika pointi 9 zinakutosha wewe kabisa,
Uhakika. Zinanitosha mimi.
au pia itategemea na wengine wanafanya?
Zinanitosha, hazitegemei na wengine, zimenitosha. Kwa sababu nikamwambia rafiki yangu Raja, hakuna kwa hizi mbili hizi atawapiga nje ndani. Atabakia mimi tu mwanamume wako tuenda kupambana kule.
Kwa hiyo inakuwa ni mechi ambayo kama mnaenda kumalizia tu, uhakika mnao tayari.
Naenda kumalizia. Uhakika tayari nishapata pointi 9 nishati hapo mfukoni.
Lakini ambacho kinanipa wasiwasi ni kwamba Simba kama ameweza kufungwa ndani ya uwanja wake wa nyumbani, unatoa wapi ujasiri wa kusema Simba anaweza akapata alama 6 kwenye mechi zake zilizosalia hapa?
Kipi? Naweza nikakupa mfano mdogo sana, kisha nawe utakutosha mfano huo, maana mimi hutoa kwa mfano. Ulitegemea UEFA itamfunga Yanga? Nakupa mfano kisha naomba unijibu kabla sijajibu mie. Wewe ulitegemea katika maisha yangu Yanga kufungwa na vyote wale?
Wakina nani hao?
Kwani hapa alifungwa na timu gani? Tena Tanzania.
Tukumbushe,
UEFA yule.
tukumbushe, unaizungumzia Ihefu.
Ulitegemea kama atafungwa Yanga?
Bwana, huko tunazungumzia klabu bingwa.
Ndio nakwambia mfano, nakupa mfano kwamba mpira sio kama unasema kwamba nini, nina uwezo wa kumfunga. Nina uwezo wa kumfunga.
Mfano wa kesho natolewa leo.
Ngoja tuone inakuwaje.
Wewe nakwambia ninachokutaka tu usijekimbia hapa. Kwa maana hiyo siku nachokuomba tukiingia tukipata pointi 9 hapa uje tena.
Lakini nataka niwakumbushe bwana kiongozi hapa, Simba alivyokuwa na Puyanga hapa katikati tulikuwa hatumuoni.
Nani mimi?
Hakuonekana hapa.
Ngoja, ukiona sipo niko nyumbani visiwani na familia.
Haji hapa.
Sina historia hiyo. Ukiona hapa nipo Dar es Salaam, basi nipo hapa. Ukaniona mimi sipo, niko Zanzibar, niko nyumbani na familia. Ukiona nipo hapa Dar es Salaam, hicho ndio kijiwe changu. Ukiona mimi sipo, ujue niko nyumbani na familia. Na hapa nipo tukijaliwa mpaka Ramadhani ya pili panapo hai. Ndo nitaondoka, nitakwenda zangu nyumbani nikafunge. Sifungi huko.
Bwana, naambiwa game na Horoya tu ikimalizika nije hapa. Mimi nitakuja kukutafuta.
Naomba uje. Mimi njoo unitafuta na utaniona. Maana pointi zangu 9 tayari. Yaani ile sina wasiwasi. Wale wanakuja kukamilisha ratiba yao tu. Yaani sina wasiwasi wowote. Lakini ninachomwonea huruma mwenzangu, miaka 24 hajawahi kuingia huko. Akisha anakuambia yeye mwanamme, uje na dume wakaupatia wapi?
Maana hili swali analouliza mimi naomba tukomee hapa. Tuna mengi ya kuyazungumza, lakini tutaangalia wakati bora zaidi. Kwa sasa tuhifadhi maneno ili tuweze kujua wiki hii ambayo imeanza, mwishoni tutaweza kupata majibu ya nani anavuna nini kwenye dimba la nyumbani, ikiwa Yanga pamoja na Simba wote wana michezo ya uwanja wa nyumbani.
Wahifadhi kumbukumbu yapo.
Yanga akiwa anawakaribisha Real Bamako, alikadhalika Simba akiwa anawakaribisha Vipers United. Simba na kumbukumbu nzuri kwa Vipers kwa kupata ushindi kwenye uwanja wa ugenini. Yanga pia ana kumbukumbu nzuri kwa Real Bamako kwa kupata alama moja kwa maana ya kutoka sare kwenye uwanja wa ugenini. Tusubiri kuona itakuwaje mpaka wakati mwingine. Super Diego Nixon Bone. Asante Jackie Kivoice. Asante.